There's just something about singing, yani.
Mm.
Mtu jipataje unajiambia I can sing?
Mm.
Inafikaga what makes someone feel like that sing? Because I think rap tunaangaliaga rhymes.
Mm.
I can rhyme, so I can rap.
Mm. I think ni ile tu kuipenda. Alafu I think kama unapenda kitu enough utapita through ile period ya kuenjoiwa. Juu mi nilikuwa ule boy sasa, yani kulikuwa na kitu watu walikuwa wanapenda kufanya, "Ooh, yeah," wakiniona.
Yeah.
Mm.
Sasa unapita hiyo stage mali, yani pitch yako iko mbaya, unaimba vibaya, lakini kwa sababu unaipenda unaendelea tu nayo, unaendelea nayo mpaka no one can tell you otherwise.
Mhm.
Yeah.
But ni hiyo tu, hiyo kushughulikia tu over and over and over.
Oh, okay. Kwani uligrow up ukisikiza ngoma gani? Ni ngoma gani hizo zilikuinspire mpaka ukafeel like I can do this?
Hey. Funny enough, nikiwa mpikni mi nilikuwa napendaga R&B. Like nilikuwa so much, alafu tena nilikuwa napenda mostly female R&B.
Oh, okay.
I don't know, I liked masoprano, like hizo masauti high high akina Tevin Campbell, akina, unajua watu wanaimbanga huko hivyo juu.
Mm.
Yeah.
I even had a top 5, like nini, Whitney Houston alikuwa namba moja, then Mariah Carey, then Celine Dion, Brandy, alafu I think Monica, if I'm not wrong.
Oh, yeah, okay.
So nili grow up nikipenda tu, yani nikipenda kujaribu ku copy copy, kujaribu jaribu kuangalia kama naweza dunga hivyo.
Yeah. 'Cause hata vile umesema hivyo amenikuja pia mi nikiwa mtoi kuna nilikuwa napenda. Alafu nilikuwa shida juu. Alafu ilikuwa kabla hata tukuje tujue vile homophobia and transgender ita. Nilikuwa penda hii ngoma ilikuwa ni ya Celine Dion. 'Cause I'm your woman. Ilikuwa inaenda kitu kama hiyo. I used to love that song.
Najaribu.
'Cause
And you are my man.
Yeah.
yeah, hiyo.
Yeah.
So you
Hapo unajua sasa huwezi imba uko like eh.
Yeah, ni Celine Dion, eh.
But I used to love that.
Like ulikuwa umejipeana sana to that man. Oh wow.
Yeah, so kulikuwaga na hiyo, nani tena nilikuwa nasikiza hizo siku, but ikikamtoma vile umesema R&B ya madem, think ilikuwanga zile groups, so we had
Yeah.
My Escape,
SWV,
Mm.
SWV, Destiny's Child, Total, Total.
alafu kulikuwa na gani tena, ni Total ama Total? Yeah, Total. Yaani tumezoea Total ya mafuta mpaka
Mm.
Ah.
Yeah.
tunaita hivyo. Alafu pia ni kwa misa crush yangu hiyo time ikikamtu au madem wa kuimba ilikuwaga Left Eye.
Ah, si Toni Braxton akuwa amekugusa.
Nilikuwa nimenoki Left Eye mbaya. Toni Braxton na kile kibezi.
Ah, we, lakini
Unbreak my heart.
bana alikuwa mwili yake iko na hewa. Mwili yake ilikuwa tu sawa. Ah, mi nilikuwa Toni all the way. Hey, Toni
Mm-hmm.
Yeah, wow.
Braxton alikuwa something else altogether.
Oh, okay.
Hey.
But sasa unajua pia naweza sema so ni Spanish guitar ilipata kawe ni mtoi, si ndio?
Spanish guitar. Eh.
Yeah, 'cause mi Spanish guitar ilinipa nikiwa niko na masters in masturbation yani. So ilikuwa hiyo, so 'cause sisi by the time Unbreak My Heart inatokea, hiyo time sasa ndio si tukwa dole sasa.
Mm.
Nacheki. So hiyo alafu music ilikuwa rare. 'Cause that's another thing, like the fact that music was rare, you could actually listen for so long and enjoy it.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Oh.
Hakuwa na hiyo pressure ya kaa siku hizi kila siku, yani ngoma lazima zinanuka every week.
Yeah.
Mtu hata mtu msanii mmoja anaangusha ngoma kaa mbili per month. Siku hizi pressure ni mingi.
But I feel pia sijui kama feel the same, na feel hiyo imetake more away from fans than even the music, because I feel like kuna fans who end up never giving something a second listen. Wajua unasikiza kitu once alafu you move on.
Yeah.
Mm-hmm.
Of course, by the way, kwanza iko hivyo kabisa, unless sasa ichezwe kwa club ama labda msako kwa nganya ndio aisikie hapo hivyo. Otherwise wasi usikiza ngoma mara moja siku hizi wako ready. Mzee amesikia ngoma yako kwa hiyo comment anakuambia ehe, ingine
Yeah.
Mm-hmm.
wapi ya next, unaona? So I feel like siku hizi hakuna, mi sinaga hiyo pressure ya kurelease mangoma mingi sana because natakaga mtu akae pia chini na ngoma usikize over and over kidogo, at least ujue Kenya nilikuwa najaribu kupass along versus mi napimanga ngoma mingi sana ka fast food.
Yeah. Yeah.
A lot of music is just here for you usikie umeshiba sahii, 3 hours later you want something else.
Mm-hmm.
Yeah. Which is nini, alafu sasa nini, ni ngoma gani ulikuwa unapenda kabisa sasa hiyo time? 'Cause mi nimebonga juu hiyo ya sasa, ngoma gani ulikuwa unaimba alafu kwa like buda akiniona nikiimba hii he'll be worried?
Ay, buda, mi nilikuwa na weird taste. Nilikuwa napenda Blackstreet na Backstreet. Nilikuwa napenda Backstreet Boys, wale wa nini, wale walami.
Oh. Walami.
Alafu pia nilikuwa napenda saa Blackstreet, but like aish, kwanza hiyo sasa ndo my favorite.
Blackstreet. No Diggity.
Hiyo ndo ilikuwa my favorite song of the time,
Mm-hmm.
Yeah.
of that era. Ah, ilikuwa imeshika, lakini unajua pia dancehall ilikuwa imeshika zile siku ilikuwa itaga raga, wacha venye inaitwaga dancehall siku hizi.
Oh, yeah. Pia sikuwa naita raga. Yeah. So raga, nani ilikuwa mtu wako raga?
So kasi Sean Paul ni Mr Vegas.
Mm.
Oh, okay.
Kasi Mr Vegas.
Is it okay?
TOK ni wajuzi. TOK walikuja kuja baadaye baadaye.
Da, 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 da.
Sile tulikuwa like sasa uko 12 13, sasa mmeka mabash manini.
Oh, kina Beenie Man.
Akina Bini sasa ndo walikuwa wameshika. Kina TOK walikuja kata niko karibu kuingia hata high school.
Oh, okay.
Ah.
'Cause kituaga funny ni saa we ukibonga juu hivo, mi kuna sehemu enjoy na naulizaga Buju Banton, ulipata Buju mgani? Ulipata Buju Bobo Shanti ama ulipata ule Buju wa raga? 'Cause Buju alianzaga na hizo,
Ba Buju Destiny ni ya nani?
si Buju?
Yeah, mi nilipata saa now the Destiny Buju.
Yes. So hii time alikuwa na,
Mama Lufamia you calling.
Yeah.
yeah, sa alikuwa na ana switch, ana come to hii side ingine.
Yeah. Mhm.
So hiyo time kuna hii ngoma sijui kuwa unajuaga, "Boom, bye bye, wanna party boy, yeah. Rude boy na promoter na see boy them happy dead." So hiyo ilikuwa guko ma 92 sasa, unacheki. Alafu sasa kitu moja ilikuwa funny, ukiniulizaga like the first raga song to become popular Kenya, unajua nitasema ngoma gani? Tulikuwa naitanga Mama Shiro, Mada Shirot.
Nada Shiro.
Ah,
Yeah, vile ilitokea Chakademas and Plus, ulikuwa unatembea kila pahali unaisi.
Pliers, eh. Hey, buda walikuwa wamenasti mbaya sana kila mahali.
Yeah.
Hayo ilikuwa imeshika mbaya.
Na wewe ulikuwaga mtu wa kucollect tapes, CDs, ulikuwa una consume music aje?
Popular vitu, whatever was popular in the moment, ka iko kwa teli, iko kwa tenje, ama alafu unajua sasa hiyo ndo hiyo era sasa CD players zilikuwa zimeshika sasa.
Oh, yeah. Siku za kuban.
Ah, sasa unaenda tu unachukua, unaenda unachukua tu za unazicollect na uzirudishi.
Yeah.
Unawaga na kale ka booklet, unajua zile uliwaga unazijaza jaza hapo ndani.
Yeah, ka booklet unazikishwa zisiscratchiane pia.
Eh. Ai buda, tumetoka mbali.
Nakumbuka hiyo. Msee akikurudishia CD yako nina skip, una jam.
Ah,
Ama nakurudishia kama mbili zina face each other.
mbaya.
Yeah.
Like,
Unaleta ngori.
Nashindwa jo ni aje.
yeah.
Yeah.
Buda.
Yeah, nakungaga hizo siku mpaka ile ati unaichukua unaipanguza, alafu nasikia msana nakwambia like ukipeleka hivi ama, yeah, ilikuwaga those were interesting time. So na nini, 'cause nilicheki one of the reasons nakuuliza juu hiyo ni saizi like one of the latest videos zako ziko, niyo video ya uko featured on the song, eh? Inaitwa ni Rumba.
Mbogi ya rumba.
Ah, Mbogi ya Rumba. So rumba haikuwa ina
Funny enough, mi sijai kuwa fan wa rumba necessarily. Ni kitu mzae husikiza. Mzae husikiza rumba rumba sana.
Yeah, kwa sikizaga gani you grow up?
But mzae alikuwa kwa life yangu. Mzae alikuwa nikiwa like, I think 2 years, 2 3 years old, mzae alijichuja.
Yeah.
Alikuwa na shughuli zake. But tulisha reconcile, hizo ni vitu ni old, old news sasa.
Oh.
But at the moment hakukuanga, anytime ningeenda kumvisit ama akuje ndo saa labda kwa ndai anacheza marumba.
Oh, okay.
Alikuwa mtu wa rumba sana. Mi rumba personally si kitu hata nilisikiza nikigrow up ever, or hata siku hizi huwezi nipata ati nimekaa mahali ati nasikiza rumba necessarily. But mu kwa tu mtu experimental, mupenda kujaribu kila kitu. So by the time nashikana na Papalando, jo boy tunafanana sana mpaka sometimes unaweza confuse, tunafanana, unaweza fikiria si ni mabro. By the time napatana naye aba, tukasema tuacha tudunge hii kitu tuone mali itaenda. By the way, ilitoka fiti sana.
Yeah, ilitoka fiti, ilitoka fiti.
Ilikuwa very experimental track, ilikuwa mostly like trap, nika rumba trapped out, ukitrap out rumba.
Yeah. Yeah, oh, okay. 'Cause tutabonga juu ya familia baadaye. Sasa natry kuunderstand your musical roots. So okay, unasikiza hizi popular tracks, haukuwaga mtu wa kusikiza albums? 'Cause mimi sasa nilikuwaga obsessed na albums. 'Cause sisi tulikuwaga wale wasee wa kurate album. Ushasikiza hii album mzima. Nilikuwa nafurahiaga singles but mostly album. Haukuwa mtu wa album?
That took me a while honestly, ili take until ni grow up nianze kuunderstand like lyrics ni nini, ndio nianze kusikiza album.
Yeah.
I think the only albums niliwahi sikia nikiwa mtoi ilikuwa, I think ya Pac, I think ni Only God Can Judge Me.
Oh.
I think ni hiyo tu ndo nilisikia album, yani naweza sema nilisikiza back to front, back to front, back to front. But apart from that, mziki ilikuwa tu ile inakufikia, ile inakufikia ndio na roll nayo. But high school is where now I actually developed a taste for music, like ni nini nataka, ni nini inanibamba mimi versus nini.
Oh.
Juu tukiwa raima, pop zinashika zote, R&B bado uko hapo, hip hop bado uko hapo ndani, lingala sauti tena ilikuwa imeshika ile hakuna lingala ilikuwa imeshika Kenya sijui aje.
Yeah. Yeah.
So pia hapo akina Kofi, akina Awilo pia walikuwa wametu nice. But it wasn't until high school ndo nikaanza kuwa like, okay, I do, naona napenda R&B more than anything else.
Yeah.
Naanza kuandika slightly towards there.
Unafeel hiyo obsession ya Wakenya na foreign music hutoka wapi? Because saa hizi mabuda zetu walikuwa watu wa Lingala, si ndio?
Good question. Niko na mengi.
Alafu saa hizi unaangaliaga ati top 10 most streamed artist in Kenya, unapata Mkenya mmoja
Kwanza ukiangalia hizo malist, kwanza list ya Boomplay, ukiangalia list ya Boomplay like top 10, TZ TZ Niger, TZ TZ Niger, BN, TZ TZ Niger, TZ
ni TZ, TZ, TZ.
Mm.
TZ Mviri, TZ TZ TZ, alafu hivyo.
Yeah. Yeah. Unafikiria hiyo obsession yetu ilitoka wapi? Na imekuwa past.
I think imekuwa hivyo. I think imekuwa hivyo tangu kuna siku nilikuwa nasikiza Zilizopendwa juzi juzi tu, Makabaka nini, yani as in kuangalia tu mali tumetoka. And I realized even hizo ngoma hizo zilizopendwa zina sound kaa ngoma za kina makina Elvis Presley, like Motown old school, unaona?
Yeah.
But saa imeimbwa na Kiswahili, alafu imeimbwa na kaharmony fulani that ina sound nikaa ni yetu, nikaa ni different.
Yeah.
But it was always something foreign even to begin with.
Yeah.
So me, I think like sisi tangu tumekuwa tu wase, we are attracted to something from outside. Even when we have our own thing, tunataka kuigel, kui mash up, tutengeneze kitu tu yetu yani, but bado ni kitu ya nje.
Yeah.
But as far as now the more modern contemporary fan culture ya foreign music na whatever, I just feel kuna kitu fulani sisi kaa wa Kenya si feel ni kama hatuwezi, hatuna.
Yeah.
It's like we can't do certain things, and I find that weird kwa sababu even when it's done, hata ukienda Mkenya umpatie, cheki hii ngoma, isikize hii ngoma, tuseme ka for example msee ka Jack Will, msee anaweza kupatia mistari zingine yani better than Nasty C.
Yeah. Yeah.
Better than Nasty C yani.
Yeah. Yeah.
Anaweza kupatia mistari ni, but the first question utakuwa like, msee ni Mkenya? Msee ni wetu kweli? Ah, achana naye, acha tukasikize Arbantone ama nini ingine tu yeye ni wetu.
Yeah.
Cause kani yetu na iko on foreign standard, watu waipendi. But kama ni foreign standard inakuja kwetu, tunakimbia nayo.
Tunakuwaga too weird sana.
I've never understood it, lakini najua naona tu nini fans wetu wanapendanga ngoma za nje, but it's changing. 2023 was a very big year.
Yeah.
It's changing, it's changing.
Why do you see 2023 was a big year? Because 2023 mimi ndaikumbuka na Kaveve Kazoze. We'll come back to that, but ilikuwa a big year kwa nini?
Hey, I think it was a big year for Kenyan music.
Yeah.
Personally naona nikawa wasanii wengi walijitoa, wasanii wengi walijiestablish, especially some of the artists wale wako up and coming, walijiestablish in a space. I think we have more endorsed nini artists today than ever in history. I think we have, even on a small scale, even influencership na nini, kuna wasanii wengi sana sahii wanalipa rent na unajua, that's something that was never there before.
Yeah. Yeah. Watu wana pay bills.
Ukiangalia, hey, I mean, 4, 3 years ago hakukuwa na Soulfest, hakukuwa na Shin City, hakukuwa na Wrong Experience, sijui Oktoberfest, all these things.
Yeah. Oktoberfest.
Alafu tena majority of them zimeleadiwa na they're being nini itwangaje ile kuclosiwa, inakuwa headlined na Kenyan artists.
Headlined. Yeah.
So na feel nika we've had a very good 2023, honestly. Imefungua Kenyans to the idea that we have that quality, tunaweza eka concert major na ni kitu tamu na ni kitu kali bila kuleta sijui nani kutoka wapi.
Yeah. Na nini, hii kitu ingine pia ile mushindagwa nayo, kwa nini feeling tunakuaga very quick share bad music? So kuna kale kadem kwa ni Wanja Kehe ama kwenda, alafu apart from yeye kulikuwa Zoze.
Kwanza
Ian, I'm not attacking Central. Ian, tulia.
No, you just go with it.
ni venye tu wengi wengi wanapatikana hapo.
No, we like our own, so.
Yeah. Yeah. But kwa nini unafeel hivyo? Because hizi they ended up doing like millions of views, eh? Na sa hiyo like great music is struggling. Unajua like ile, and even when great music is doing well, it's not doing as well as it.
I find it ironic sana. Mi yenye hata sielewangi hiyo kitu. Juu as many people wanaenjoy Kaveve Kazoze, ni the same people wanafanya hiyo ngoma ina trend.
Yeah. Yeah.
Ni the same exact people wanafanya hiyo ngoma is as big as it is.
Alafu hiyo time unajua kisha wanasema nini?
Huh?
Angalia ngoma za Kenya vile ni za kijinga.
Ai buda, sijakwambia TikTok venye watu walinivamia. Na hiyo Kaveve Kazoze ndo walikuwa wanatumia, yani like every other comment ilikuwa like, sasa unataka tusikize Kaveve Kazoze.
Yeah.
There's a time I made some content about Kenyans being conditioned into like liking this other stuff.
Yeah.
Well, these guys are spending money.
Yeah.
They're spending serious money, like mamita. So una watu wanakuja hapo hivyo wanakuambia kwa comment, "Ah, sasa wewe unataka kusikiza Kaveve Kazoze. Sasa Kaveve Kazoze ndio wimbo."
Number one, hiyo ngoma mazejo ni catchy ka sijui nini.
Yeah.
Like ni catchy tu, na iko na vibe yake, unaona? Na si yetu ka we ikubambi, we si target market. Si we ndo alikuwa anataka usikie.
Yeah.
But kusema ukweli, like that's just one song. Venye tu umesema, like there's so much good music that people don't even discover. But these days game ni marketing, game ni marketing, kusukuma na kulipia. Ndo kitu ijulikane.
Yeah. 'Cause like saizi kuna mtu yote ule unasikiza ule unashindwa kwa nini watu wajui, 'cause mi nilikam kudiscover kuna artist anaitwa Mvua, sijui kama unamjua.
Hata sitambui.
Yeah, so, and that's the problem, man, 'cause Mvua ni msee nikiamba kuna ngoma hata Steph Kapela featuring Mvua, I'd be like, "Damn, let me go, let me rush and listen to that," unacheki?
Yeah. Rapper.
But the singer and such an interesting person, but online presence yake ni mbaya mpaka hapo nasema aye pia anajihat na hiyo.
Ni singer.
So apart from that, kuna hii super group, I don't know if it's a super group, but kuna HSKE featuring, sijui kunajua HSKE, Polaris Mayonde, hiyo ngoma yao Raha.
Kina Polaris, akina
Hiyo mse ajuaga vile mu test nayo, nikitaka kucheka kitu na base mwambiaga jo acha tusetie Raha. Raha, pff, pff, unasikia? So unaenda on YouTube unaona less than 20,000 views, unaenda Kaveve Kazoze inahepea 5 million views, and you have to wonder, because nothing, I have nothing against wale watu hii, ni vile nasema ikikam to skill level, if they were both at the same level, I'd still be like, but for this to be like less than 1% of this other one, yeah.
And that's a good question. Considering vida yake, the heavyweights behind it, Muthoni, like considering what I know Muthoni can do and her team and everything, like you have to wonder, you have to ask yourself, mbona hii ngoma is not performing as well as, if not better than hii Kaveve Kazoze, kila mtu anataka kuenjoy. So yeah, it's a very weird conundrum. Mi yenyewe roho safi ati naelewa. Si ati I have the answers as to exactly what's supposed to happen.
But ndio nilikuwa nakuuliza which artist umesikiza ma group and you're like, "Fuck Kenyans," 'Cause mimi kuna time usikizaga tu niko like, "Wakenya matako zenyu," alafu naendelea na nini yangu like.
Wengi, kuna wengi. But uzuri, like some of the ones that I listen to, wameanza kupata kaluku yao, like pole pole imeanza kusonga.
Oh, okay.
There are people like Njerai, there are people like Jack Will nisha mention.
Oh, Injera, yes.
Kuna boy fulani anaitwa Rex, pia yeye ana come up fiti.
Okay.
I know quite a few up and coming artists that are actually really, kuna dem anaitwa Lelaika is also like amazing. So look yao, it's just the game has changed. Siku hizi ni content. So kama unajua kucheza game ya content, unajua kujipush, unajua kujimarket, alafu kutake advantage of each and every opportunity na come, itaomoka tu.
Because usemaga you're always one post away. Yeah.
Yeah.
Imagine.
So now you have to keep whatever. Oh, okay. Na we kwa nini feel uliweza ku get discovered ama watu kusikiza? 'Cause unajua pia vile nilikuwa nasema, you are actually very unique, unajua, like singer, rapper, I'm guessing songwriter, niliassume tu, but I'm guess wewe ujiandikia, si ndio?
Yeah, mujiandikie.
So uliwezaje ku wiggle out at least wase waseme, "Eh, huyu msee ana exist"?
Mi nilikuwa lucky. Honestly, I was very lucky on, and I need to give props to wale watu walinishikilia mkono during that time.
Yeah.
Juu venye nilikuja na venye nilirudi saa kutoka State 2015. 2015 kwanza was a bad year, hata sikufanya anything. But saa 2016 ndo nilimeet na kina Atwal na nini. Alafu I just so happened to land at a time when New Nairobi was beginning to take off. So hapo by that time akina Camp Mula wameshaachilia sasa for the new ones nini wakuja waingie. So akina Shuki, akina Kevin Grants, akina Papa Don, all those guys, akina Kabi, they were all now trying to form now their clique. Yani na Alchemist, hizo siku za Alchemist ndo ilikuwa inashika.
Yeah.
But mi sa nikakam nikaangusha ngoma, hey, doba ikaweza. As soon as imeingia HBR, sa hiyo Mwalimu Rachel alikuwa HBR.
Yeah. Okay.
Hey, Mwalimu Rachel alinishikilia mkono fiti sana. Manze nakwambia alikuwa anaicheza venye nini Maina wa King'ang'i uchezanga, like anaweza cheza ngoma moja alafu yani back to back to back to back.
Bongo.
Ah, listen to this one.
Yeah.
Ah, you guys don't understand. Sa Mwalimu Rachel alifanya hivyo, Got the Sauce. So Got the Sauce ikasonga, and then Bien akatumia hiyo ngoma na Shak the Youngin.
Yeah.
Once amesikia hiyo ngoma ikambamba, Bien akakuja tukashoot vida, akakuwa ndani ya vida akakamio.
Oh. Yeah.
So hiyo pia ikanipatia boost ingine bigi sana.
So like that first initial ya kuingia into the industry, niliingia kwa sababu kuna watu wengi yani walikuwa like very surprised, alafu walikuwa wanashinda wakiniita mashow.
Oh, okay.
I remember I did my first show, ile ni mali nilipwa, so na sasa nilikuwa na ngoma moja. I think nilikuwa na ngoma moja peke yake, and hata sikuwa nimedevelop my fans or anything, but just because Habida had seen like how dope the music was, akanieka kwa gig ile alikuwa ameweka KICC.
Yeah.
There was a time waliletanga nini, Big Shark, ama if I'm not remembering vizuri, I think akina Big Shark, akina Western, venye walikamingi Kenya.
Yeah. Yeah. Oh.
I think the first time, akina Habida ndo walimleta.
Yeah, so huu nini Habida moja, huu Habida.
Huu Habida moja huyu.
Oh, okay, 'cause Habida tulikuwa naye hapa majuzi, ilikuwa like yeah.
Ah. Niliwatch. Yeah.
Oh, hiyo ni nini kaga like such a small world, eh? 'Cause mi nikiweka generation za music, I'd skip one generation between you and Habida. I feel like there's another nini hapa kati, so it's good kuona watu wana show love hivo. Oh, okay. Yeah, alafu nini, so hiyo time ukianza, 'cause mtu akianza music kujulikana for something, what did you want people rapping? Because I feel like people normally choose one.
At that time, at that time ilikuwa rap mbaya. Mi ilikuwa ni mistari. That was, hiyo ndo kitu ya kwanza ilishika. Alafu plus unajua mistari waga na utamu yake. Unajua ile ukiangaliaga sura ya mtu, yani ako amekunja sura ako, huyu msee amesema hiyo hata huwezi pata ukiimba. Like you can never sing something that's so good to have someone go akunjange ile sura ajivute nyuma. So yeah, niliingia ka rapper for sure. Ilikuwa fiti, but like there was always that thing that's missing. Juu mu hupenda zote, like, so like I had to find my way kujaribu. Kwanza tulianza hiyo rap singing, hiyo Q Drake. So unaimba, but unaimba mistari. And then nikaona, ah no, sometimes you just even want to make something simpler. Wacha niimbe kila kitu mara moja, because I've never been an artist who can stick to any one thing. I've tried, nimejaribu, imenishinda hiyo.
Yeah, but it's a unique sound. Sound waga jua ile kuna nini zako.
But unajua ni watu wangapi huambia, "Hey, Steph, chagua kitu, chagua, chagua, stick to your lane."
Yeah.
Watu wengi waga, "Ah, we ni rapper, wengine we ni mwimbaji." Unajua, it just depends on how people know me, how they first interact with me.
Yeah.
Ni kama ule nani anaitwa ni Fonte wa Little Brother.
Yeah. Fonte wa Little Brother, yeah.
Yeah. Sings and raps. I think inaweza kuwa tu ni identity yako, 'cause mi
Kabisa.
Yeah.
namjua hivyo, can rap, can sing, yeah.
Yeah, like if you have the talent to do these things, fanya kila kitu.
Wote ule mmoja wa majuu.
Yeah, Fonte wa group inaitwa Little Brother.
Hey, man, that is the original.
Yeah.
He's like the original, the original.
Yeah, before, 'cause nini, lakini nini pia ilisaidia watu, autotune.
Auto tune.
Autotune.
Yeah, autotune imefanya watu wamedo vitu zingine za ajabu. Oh, okay. Na kuproduce, what produce ama ni?
Ah, kuproduce nilijaribu, like I actually gave it a try nikiwa majuu.
Yeah, okay. Yeah.
Kuna time niliamua tu, ah, hii kina kukimbia studio kununua beat ni kazi mingi. I fooled around na Pro Tools for a good year, alafu nikaanza kusahau kuandika, bro.
Yeah.
Na hiyo ndo utamu yangu ya mziki. Utamu ni mistari.
Oh.
So once, alafu unajua nilikuwa natengeneza beat, beat inaisha, and then sana nafikiria naandika nini, and then nothing comes.
Yeah, writing. Yeah.
I can't think of a single thing to write to those beats.
Yeah.
Ah, nikasema let me just stick to writing, wacha niachie watu wa production wafanye yao. Even mixing is something that I never wanted to learn, juu now sasa ako kauoga kaliingia, ako kauoga, hey, naweza sahau hii.
Yeah, oh, okay. Yeah.
But it's something I'm interested in seeing kama naweza jaribu baadaye baadaye tena.
Yep.
Now is a ripe time.
Oh, kuja kuwa na AI za mixing.
Ah,
Unaseti alafu naambia engineer this.
hizo hazijafika bado. By the way, unaona hiyo kitu ita take over? Mko sure itakuwa ita take over kabisa ama tu ni kelele?
Ah, I think iko na nini, kuna hiyo probability it's going to kill a lot of jobs, eh?
Yeah.
Aha.
'Cause